Yes, hii movie wameipa jina la The Deadliest Ever Made. Yani movie hii inatisha kinoma. Hata mimi msimuliaji hapa nilipo ninaogopa sana. But anyway, acha niwahadithie kidogo. Hii ndo movie ambayo inasemekana unapoitazama tu unakufa. Na inasemekana kuwa movie hii ililaaniwa na kupelekea kwa sababu ya kifo cha mtu ambaye ataitazama. Movie hii ilitolewa mwaka 1979 ambayo inasemekana ina madhara mabaya kwa wale wanaoitazama. Sehemu kubwa ya filamu hiyo inadaiwa kuwa ndiyo chapa ya ushetani. Movie hii ilifanya onyesho lake la kwanza la dunia katika tamasha la filamu za kutisha la Brooklyn na tarehe 14 Oktoba mwaka 2018. Lakini baadaye ilionyeshwa katika tamasha la kimataifa la filamu za ajabu la Brussels tarehe 18 Aprili mwaka 2019. Imagine idadi ya watu ambao wamekufa au kujeruhiwa vibaya wakati au muda mfupi baada ya kutazama filamu hii katika onyesho lake la kwanza ni jumla ya watu 60. Kutokana na matukio haya, watu hao walizikwa haraka kimakusudi ili wasiendelee kuchunguza juu ya vifo hivyo. Filamu hii iliongozwa na director David Amito pamoja na Michael Lyshin, na inasemekana baadhi ya producer ambao walikataa kazi hii wote pia walifariki, na filamu hii ilipotea kwa zaidi ya miaka 20 ndo inarudi tena. Mimi ni Madam Azbin na hii ni Movie Swahili. Usisahau kutufollow kama bado haujatufollow.